Ndio.
Wewe sio kazi ya mikono ya mganga wa kienyeji.
Ndio.
Wewe sio kazi ya mikono ya wachawi na washirikina.
Ndio.
Wewe sio kazi ya shetani na mapepo yake. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Ndiye aliyekuleta duniani, ndiye aliyekuumba wewe. Unatakiwa umtukuze yeye, unatakiwa umwamini yeye, unatakiwa umwabudu yeye, unatakiwa umkiri yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye chanzo cha siri za mafanikio.
Amen.
Yeye ndiye chanzo cha uhai wako.
Amina.
Yeye ndiye chanzo cha maisha yako.
Amina.
Bila yeye huwezi neno lolote.
Ndio.
Wapo watu walilala usiku wa leo hawakuamka.
Yes.
Wakalala moja kwa moja.
Ndio.
Lakini walipanga mipango yao kwamba kesho nitakwenda mahali fulani, kesho nitafanya jambo fulani.
Ndio.
Oh, sikiliza, hata napoongea hivi, kuna watu sasa wamepelekwa, wamelala katika vyumba vile ambavyo vinatisha.
Ndio.
Vyumba vya mochwari. Wako kwenye friji, wamewekwa kule ndani, wameingizwa kule ndani, hawakupenda kukaa kule, hawakupenda kulala kule, hawakupenda kuacha familia zao, hawakupenda kuacha ndoa zao, hawakupenda kuacha watoto wao, hawakupenda kuacha miradi yao, hawakupenda kuacha mipango yao, wakalale kule kwenye zile friji za mochwari.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni neema ya Mungu imekufikisha hapo.
Ndio.
Ni neema ya Mungu inakuhifadhi.
Yes.
Mwanadamu hata kiburi cha uzima. Mkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri Yesu Kristo anayewezesha yasiyowezekana, akutetee, akuongoze, akupiganie, akulinde, akuhekimishe, akutakase, akutengenezee historia mpya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akutengenezee historia mpya. Anayo historia ambayo imechakazwa na shetani. Una historia ambayo imechakazwa na magonjwa. Unabeba historia ambayo imechakazwa na watesi wako. Na wanafanya sherehe kwa ajili yako. Na wanajinadi kwa ajili yako. Wanajisifu kwa ajili yako. Kwamba hawezi kufika popote.
Yes.
Hawezi kujenga.
Ndio.
Hawezi kusoma tena. Wala hawezi kusomesha watoto aliyokuwa anajivunia. Hawezi akafanya jambo lolote, maana tumeshamtengeneza. Wanajivuna, wanafanya na sherehe, wanapongezana wakikutana.
Ndio.
Oh, sikiliza mpendwa, Yesu ana uwezo kubadilisha historia hiyo ya watesi wako na mambo hayo waliokutengenezea, mitego hiyo waliokutengenezea, figisu hizo walizokutengenezea, majanga hayo unayokutana nayo waliokutengenezea.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine unamchukia mke wako bila sababu. Wakati mwingine umetupa mapepo ya kumchukia mmeo bila sababu. Wakati mwingine umetupa mapepo ya kuwachukia watoto wako pasipo sababu, ya kukufarakanisha na familia yako pasipo sababu zozote za msingi.
Ndio. Yes. Ndio.
Hizo ni roho za kuzimu, ni roho za ibilisi zinazotenda kazi kwa siri, na unaona ni kama ni jambo tu la kawaida. Sikiliza mpendwa, Yesu anataka kurudishia familia iliyo salama.
Amen.
Yesu anataka kutengenezea familia iliyo bora. Kwake yote yanawezekana ukimwamini na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Kubali Yesu jioni ya leo.